A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Mimi niko tena na nimekutana tena na nyinyi katika kueleza majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi leo nataka nimalize jina Ar-Rahman Ar-Rahim. Kwa hivyo itakuwa sisi tumezungumza Ar-Rahman Ar-Rahim darasa tatu, na hakuna anayeweza kumaliza kila kitu katika kueleza majina yake Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tulisema kwenye utangulizi wa maudhui hii, wala yuhituna bihi ilma, hakuna anayeweza kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu na kila kitu katika ilmu yake. Mimi niliahidi kipindi kilichopita kwamba nitaka kuzifungua rehma za Mwenyezi Mungu ambazo zimejificha. Nataka kuziweka mbele yetu sasa, tuziangalie, zitatusaidia sisi tunaoangalia, tunaosikiliza na watakaokuja baadaye, vizazi vitakavyokufuata. Rehma ya kwanza ambayo kwamba sisi hatuioni ni rehma ya Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi. Sisi tumeumbwa na yeye Subhanahu wa Ta'ala, lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyotuumba masikio, alivyotuumba mdomo, alivyotuumba macho, alivyotuumba pua. Mwenyezi Mungu lau angetaka ingeweza macho yetu yakawa yako kwenye kisogo. Mwenyezi Mungu lau angetaka ingejalia masikio yetu yako kwenye magoti yetu. Mwenyezi Mungu lau angetaka ingejalia sisi tuna pua mbili. Mwenyezi Mungu lau angetaka ingefanya mikono yetu ifike chini mpaka kwenye miguu yetu. Lakini hebu angalia rehma zake Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Ametuumba akatuwekea macho mahali panapofaa, akatuwekea masikio yanapofaa, akatuwekea mikono alivyoiumba, na kwa rehma yake akajalia ulimi wetu uko ndani umefichika. Hebu lau tungejalia sisi kila mtu ulimi wake uko nje. Leo Mwenyezi Mungu angejalia sisi alivyotuumba ni vingine, masikio yako kwenye magoti, mikono iko mpaka chini, ama tungekuwa na miguu mitatu, ama tungekuwa na mikono mitatu. Lakini rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba, ametuumba hivyo sisi na vizazi vitakavyofuata na watoto wetu. Magari kule nje yana model. Hii ni model ya 2023, ni model ya 2020, 2021. Ila wanadamu, huwezi kusema kwamba huyu ni mwanadamu wa model ya 2018, huyu ni mwanadamu wa 2020. Sisi Mwenyezi Mungu ametuumba hivyo. Wale watoto waliozaliwa, wamezaliwa mtoto amekamilika. Tufikirie Mwenyezi Mungu kwa rehema zake alivyotuumba. Leo mtoto akizaliwa azaliwe na paper bag. Ndani ndio kuna kucha, ndio kuna masikio, ndio kuna macho, ndio kuna pua. Uambie baba na mama, nyinyi mtafanya finishing. Mtoto amezaliwa hai. Baba na mama na family mtakaa mfanye finishing ya huyu mtoto, mfanye final touches, mufix kucha, mufix macho, mufix kope, mufix nywele, mufix vidole. Ingekuwa kuna opening ya vidole, baba aweke kidole, nani angeweza kufanya? Hakuna angeweza. Lakini rehma zake Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba, ametuumba sisi tumekamilika. Ndio Mwenyezi Mungu anasema Ar-Rahman khalaqa al-Qur'an, allama al-Qur'an, khalaqa al-insan. Khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu, imewekwa pamoja na Ar-Rahman, kwa sababu sisi tulivyoumbwa Mwenyezi Mungu ametuumba na rehma zake Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tufikirie macho Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hizi ni rehma ziko wazi, zimejificha, mimi naziweka wazi. Macho yetu sisi tunaona tu hapa. Hebu tufikirie leo kama tungekuwa hata mtu akivaa nguo, macho yake yana uwezo wa kupenetrate akaona tumbo ndani limebeba nini. Leo sisi tungekuwa mtu kwenye mkono wake anaona damu, anaona mishipa. Mtu kwenye kichwa chake anaona bongo la mwenzake lilivyokaa. Ukimwangalia mtu unajua huyu leo kwenye chai amekunywa kitu gani. Tungekuwa tunaona mtu akila lunch anaona tumbo lake kuna kitu gani amekula. Rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ameficha, ametupatia sisi nguvu za macho kiasi fulani. Leo makaburini, watu wakienda makaburini kuzika, ingekuwa macho yetu yangeweza kuona watu walivyokaa kwenye makaburi.
Maisha ingekuwa hayana raha ndugu zangu. Lakini rehma za Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ametuumba maisha yanayofaa na sisi kwenye hii dunia. Rehma ya pili ambayo kwamba imejificha ni rehma Mwenyezi Mungu kumtuma Mtume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani Suratul Anbiya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe ila ni rehma kwa viumbe wote, rahmatan lil alamin. Hadithi ilipokewa na Imam Bukhari vile vile, Mtume anasema inni lam ub'ath la'anan, mimi sijatumilizwa kulaani watu na kutusi watu, wa innama bu'ithtu rahmatan, mimi nimetumilizwa kuwa ni rahma. Hadithi ilipokewa na Imamu Muslim. Na ni sisi tunajifunza kwenye majina haya Ar-Rahman. Kila jina katika majina Mwenyezi Mungu ina application yake kwenye maisha. Ikiwa sisi tumesema hivi sasa kwamba wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, na Mtume anasema mimi nimetumilizwa ni rahma, mimi natakiwa niwe ni rehma kwa watu waliokuwa karibu na mimi. Mtume akisema mimi sijatumilizwa ni mwenye kuwalaani watu, mimi sifai kwamba ni mwenye kutusi watu kila wakati. Mimi sifai kumtusi msichana wangu wa kazi. Mimi sifai kumtusi driver wangu. Mimi sifai kumtusi mtu wangu wa kazi wa ofisini ama msichana wangu wa nyumbani. Kwa sababu Ar-Rahman, na Mtume yeye mwenyewe anasema innama ana bu'ithtu rahmatan, mimi nafaa ile rehma yake ionekane katika maisha yetu. Rehma ya tatu ambayo kwamba imejificha katika maisha yetu ni rehma kuteremshiwa Qur'an. Kwa nini rehma ni kwa nini Qur'ani ni rehma? Kwa sababu Qur'ani ndio muongozo. Qur'ani ni sawasawa na mtu anatembea kwenye usiku wa giza, kunanyesha kwenye msitu, lakini amebeba tochi, ana taa inamuongoza barabara. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Nahl aya 89, wanazzalna alayka alqur'ana tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Qur'ani ni muongozo, Qur'ani ni uongofu, wa rahmatan, na ni rahma, wa bushra lilmuslimin. Na Qur'ani imekuja kuwapa bishara njema waumini. Qur'ani ni rahma, na rahma yake inaonekana mtu akiisoma Qur'ani. Inatakiwa ikiwezekana mtu asome Qur'ani takriban kila siku ikiwezekana. Ikiwa hawezi basi isipite wiki moja wewe hashiki Qur'ani kusoma, itakuwa moyo wake unaendelea kufa polepole ikiwa mtu asome Qur'ani. Kwa sababu Qur'ani ni dawa ya moyo. Qur'ani ni dawa ya matatizo tulionayo sisi. Rahma ya nne ambayo kwamba imejificha haionekani ni kwamba Mwenyezi Mungu anatuita sisi kila usiku. Watu wamelala, lakini Mwenyezi Mungu anatoka kwenye arshi yake, anakuja kwenye wingu wa kwanza, anashuka. Anashuka vipi? Ajua yeye anavyoshuka. Lakini sisi tunaamini Mwenyezi Mungu akisema, Mtume akisema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kula laila, sisi tunakubali yanzilu rabbuna, Mwenyezi Mungu anashuka mpaka kwenye wingu wa kwanza, ajua yeye anavyoshuka subhana. Mwenyezi Mungu akishuka kwenye wingu wa kwanza huwa anasema man yad'uni faastajiba lahu, nani ananiomba nimuitikie. Man yasaluni fa'utiya, nani anayetaka haja yake nimpatie. Man yastaghfiruni faaghfira lah, nani anaomba msamaha nimsamehe. Wewe fikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoka kwenye wingu wa saba, kwa sababu arshi ya Mwenyezi Mungu iko baada ya wingu wa saba. Tutakapozungumza arshi na kursi tutaeleza vitu hivi. Anatoka kwenye wingu wa saba anakuja mpaka wingu wa kwanza karibu na sisi. Sisi tunaamini mbingu ziko saba. Anatoka kwenye wingu wa saba mpaka wingu wa kwanza. Mwenyezi Mungu anakuita. Hii ni rehma yeye. Si ajabu mimi kumuita Mwenyezi Mungu, lakini ni ajabu Mwenyezi Mungu kuniita mimi. Kwa nini si ajabu? Kwa sababu mimi lazima nimuite, mimi namuhitajia. Lakini ni ajabu yeye Mwenyezi Mungu kuniita mimi, kwa sababu yeye ni Al-Ghani. Katika majina lake kuna jina Al-Ghani, tutalisoma hapa sasa insha Allah Taala. Al-Ghani ni kwamba Mwenyezi Mungu hamuhitaji mtu, lakini mimi namuhitajia Mwenyezi Mungu. Ni ajabu Mwenyezi Mungu kwamba ananiita mimi, ananiambia wewe kiumbe wangu una haja niite, unaomba msamaha, niomba msamaha nitakusamehe. Hii ni rehma imejificha, tunafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehma hii. Tena kila laila, Mtume anasema kila usiku, ila samai dunia, kila usiku watu wanalala, wale wachaji Mungu, wale aulia, wale muttaqin, wale muhsinin, Wanaacha vitanda vyao, wanaacha mabrangeti yao, wanasimama mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa wanaamini Mwenyezi Mungu yuko wingu wa kwanza anawaita. Ndio mtu dua yake inaitikiwa haraka usiku wa manane atakapokusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya nyingine ya mazungumzo haya ilipokewa na Imam Muslim, Mtume anasema yanzilu Allahu ila samai dunya kulla laila, Mwenyezi Mungu anateremka kwenye wingu wa kwanza kila usiku. Hina yamdhi thuluthu layli alawwal, itakapokupita thuluthi ya kwanza ya usiku. Fayaqul, Mwenyezi Mungu anasema ana almalik, ana almalik, mimi ndiye mfalme, mimi ndiye mfalme. Man dha alladhi yad'uni, nani ananiita mimi nimuitikie. Hili jina Almalik vile vile ni jina tutakuja kulieleza. Rehma nyingine ya tano ambayo kwamba imejificha haionekani ni rehma yake yeye kwa viumbe wake, kwamba yeye yuko karibu na viumbe wake, anajikurubisha kwa viumbe wake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani Suratu Maryam aya 99 aya 96, innal ladhina amanu, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, na wakafanya wema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu Ar-Rahman atawapatia mapenzi maalum, mapenzi special, hapewi kila mtu. Katika majina Mwenyezi Mungu vile vile kuna jina Al-Wadud, tutalisoma tuone mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya karibu na waja wake. Sasa wale waliofanya imani wakamwamini Mwenyezi Mungu wakafanya na amali njema, Mwenyezi Mungu anawapa mapenzi maalumu, si ya kila mtu. Na yale mapenzi maalumu yana faida yake hapa duniani na kesho akhira. Mtume anasema kwenye hadithi sahih, idha taqarraba al-abdu minni shibran, mja wangu akinikurubia mimi shubiri. Shubiri ni kuanzia kidole cha gumba mpaka kidole cha shahada, ukikikunjua ndio shubiri. Sasa Mtume anasema Mwenyezi Mungu mwanadamu akimkurubia Mwenyezi Mungu shibran, kiasi kidogo hiki, taqarrabtu minhu dhira'an, Mwenyezi Mungu anamkurubia mja wake dhira'an. Yeye alifanya ibada ndogo tu akajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu shibran, Mwenyezi Mungu anajikurubisha dhira'an, yani zaidi, anajileta Mwenyezi Mungu karibu zaidi. Wa idha taqarraba minni dhira'an, na Mwenyezi Mungu anasema mja wangu akija kwangu mimi dhiraa moja tu, taqarrabtu minhu ba'an. Hii ndio ba'an, mimi nitakwenda kwake yeye pima moja, mikono miwili ukiikunjua. Wa idha atani yamshi, na mja wangu akija kwangu mimi ikiwa anatembea, ataituhu harwalatan, mimi nitakwenda kwake mbio mbio. Angalia ukaribu wa Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, kwamba mwanadamu akionyesha tu ukaribu wa Mwenyezi Mungu kidogo sana, kidogo tu, Mwenyezi Mungu anamkaribia mja wake zaidi. Hii ni rehema imejificha, sisi hatuioni. Rehema ya sita ni kwamba Mwenyezi Mungu anamtaja mja wake mwema. Allahu Akbar. Narudia kusema kwamba si ajabu mimi kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini ni ajabu Mwenyezi Mungu akinitaja mimi, kwa sababu yeye hanihitaji mimi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi ndio mimi niwataje. Yaani mtu akisema hivi sasa la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu ashamtaja. Mtu akisema tu subhanallah, Mwenyezi Mungu ashamtaja kwa jina lake. Akisema subhanallah, Mwenyezi Mungu, aya hii fadhkuruni adhkurkum, munitaje ndio mimi niwataje. Alafu vile vile Mtume anasema kwenye hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, ana ma abdi ma dhakarani wa taharrakat bi shafatahu, mimi niko na mja wangu atakapokunitaja na midomo yake ikacheza ikafanya adhkar, basi mimi namtaja mtu huyo anavyonitaja mimi. Rahma nyingine iliyojificha, rahma ya saba, ni kwamba Mwenyezi Mungu anasubiri yale udhia tunavyomuudhi Mwenyezi Mungu, makosa tunayomkosea Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ana subra sana na sisi. Ndio katika majina yake kuna jina As-Sabur. Mwenyezi Mungu anasubiri sana na sisi. Kuna mtu ataamka usubuhi, kitu cha kwanza yeye atamfanyia shirki Mwenyezi Mungu. Hebu fikiria, mtu amefungua macho yake, Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyempatia ule usingizi. Yeye akiamka tu asubuhi atamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hatomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yeye ameamka, atamshukuru mwingine. Atafikiri fulani ndiye ama mtume fulani ndiye aliyempatia uhai akawa sasa ameamka, na mtume yule ndiye aliyempatia yeye usingizi. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu atasubiri. Ni viumbe wangapi kule nje wanafanya maasi? Ni viumbe wangapi kule nje wanamkosea Mwenyezi Mungu tangu jua litoke mpaka lizame, na Mwenyezi Mungu amesubiri Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake. Sisi lau Mwenyezi Mungu ingekuwa mtu akikosea anaadhibiwa, tungebaki kidogo duniani. Lau mtu akikosea tu anaadhibiwa, wallahi tungebaki kidogo. Lakini rehema yake Mwenyezi Mungu ni kwamba anasubiri kwa udhia tunavyomuudhi, tunavyomkosea, tunavyoonyesha nguvu zetu mbele yake. Rehema nyingine ambayo kwamba imejificha ni kwamba Mwenyezi Mungu anakubali tauba yetu na istighfari yetu. Tauba ni nini na istighfari ni nini? Haya ni mambo mawili tunayafanya sisi. Istighfari ni mtu kuomba maghfira kwa makosa ambayo hayajui. Tauba ni kuomba maghfira kwa makosa mtu anayojua. Na istighfar haina masharti, lakini tauba ina masharti. Rehma za Mwenyezi Mungu zinajitokeza kwamba Mwenyezi Mungu anakubali tauba, anakubali istighfar. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Imamu Muslim, inna Allaha ta'ala yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar, Mwenyezi Mungu anaikunjua mikono yake usiku ili akubali tauba ya ile maasi mchana. Wayabsutu yadahu bin-nahar, na anaikunjua mikono yake mchana liyatuba musii'ul layl, aliyemkosea usiku Mwenyezi Mungu asamehe, amfanyie tauba, akubali tauba yake. Hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka ile siku jua litatoka magharibi likienda mashariki. Yani mchana Mwenyezi Mungu anakubali tauba za waliomkosea usiku, na usiku kwa rehema zake Mwenyezi Mungu anakubali tauba waliomkosea mchana. Ya Rabbi, yani Mwenyezi Mungu anakubali tauba za waja wake kila wakati. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, hebu tufikirie lau kama tauba kila mtu ni siku moja tu, ama ni mara moja tu tauba, ama tauba kwenye family ni mtu mmoja tu, kwenye familia yake mtu mmoja anakubaliwa tu kufanya tauba. Au tauba lau ingekuwa ni mpaka uende Makka ama uende Madina, au tauba lau ingekuwa ni kwa mara moja tu mtu kwenye umri wake, chance ni moja tu ya tauba. La, lakini Mwenyezi Mungu ule mlango wa tauba ameufanya wazi, ni kwa sababu ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema vile vile kwenye Suratul Furqan, na aya hii inatufundisha rehma nyingine. Mwenyezi Mungu anasema illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Tauba yake mbali kwamba ametusamehe isitoshe, rehma yake ambayo imejificha nyingine ni kwamba yale makosa tuliyomkosea Mwenyezi Mungu anabadilisha na kuwa hasanat. Haya yalikuwa ni madhambi, yalikuwa sayiat, haya ingeweza kutuingiza motoni, lakini kwa rehma yake Ar-Rahman amebadilisha sasa kwa tauba tu yale sayiati yamekuwa hasanati, akamuingiza mtu peponi. Ndio anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim, ile sayiat inakuwa hasanat. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni ghafur na Mwenyezi Mungu ni rahim. Hiyo Suratul Furqan aya 70. Alafu rehma yake Mwenyezi Mungu nyingine ambayo imejificha ni kwamba anatustiri duniani na kesho akhira. Hakuna rehma kubwa kama rehma ya sitr, kwamba Mwenyezi Mungu anatustiri hapa duniani na anatustiri yaumul qiyama. Hebu tufikirie lau kama yale madhambi mtu aliyofanya anaonekana kwenye uso wake, yale makosa mtu aliyomkosea Mwenyezi Mungu yamejiandika kwenye uso wake, tungekimbiana. Mmoja katika wanavyuoni wanasema latafa Allahu bina anna alkhataya la tafuh, Mwenyezi Mungu ana huruma sana na sisi kwamba yale madhambi yetu hayatoi harufu. Lau yale madhambi sisi tunaofanya anatoa harufu, Wallahi tungekimbiana, tungekuwa hatuwezi kukaa pamoja ila yale madhambi yetu yanatoa harufu. Lakini rehema ya Mwenyezi Mungu inaonekana siku ya Kiyama. Mtume, hadithi ilipokewa na Ibn Umar, iko kwenye sahihi ya Bukhari na Muslim. Mtume anasema kwamba yudni almu'minu min rabbihi yawm alqiyama, mu'min atamkaribia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa hisabu, hatta yadhau rabbul izzati kanafahu, mpaka Mwenyezi Mungu aweke sitri yake na pazia yake baina yeye na mja wake. Alafu Mwenyezi Mungu atamuuliza mja wake, wayuqiru bidhunubihi, atamuuliza kuhusu madhambi yake. Ya abdi amilta dhamba kadha wa kadha fi yaumi kadha wa kadha, ewe mja wangu, wewe unakumbuka ulifanya makosa fulani? Na ule kiumbe atasema naam ya Rabb, nimekubali. Unakumbuka kosa hili? Naam ya Rabb. Unakumbuka za maasi haya? Naam ya Rabb, nimekubali. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia walakin satartuha alayka fi dunya, madhambi haya mimi nimekustiri ulipokuwa duniani. Wa aghfiru laka hal yawm, na mimi leo nakusamehe. Mtu huyu atasamehewa, atakuwa ni mwenye kuenda peponi. Pengine mtu huyo ni mimi ambao kwamba nitakubalishwa makosa yangu yote na nitayakubali, na kwa sitri yake alivyonistiri duniani atanistiri na anisamehe madhambi yangu aniingize yaumul qiyama. Sitri nyingine, rehma nyingine ambayo kwamba imejificha haionekani, ni rehma ya pepo, kwamba ile pepo tunaiamini hatuioni kwa sasa, lakini rehma yake ni kwamba ameiumba pepo akatuleta duniani tufanye amali, alafu tuwe ni wenye kuingia peponi. Mwenyezi Mungu ameita janna kwamba ni rahma. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Ali Imran aya 107, wa amma alladhina biyadhat wujuhuhum, akieleza kuhusu wale watu ambao kwamba nyuso zao zitakuwa nyeupe na wengine nyuso zao zitakuwa nyeusi. Mwenyezi Mungu anasema wa amma alladhina biyadhat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, wale ambao kwamba nyuso zao zitakuwa nyeupe basi wao watakuwa kwenye rehma za Mwenyezi Mungu. Rehma Mwenyezi Mungu hapa ni jannatullah, fa fi rahmatillahi fa fi jannatillahi hum fiha khalidun, wataishi humo milele. Rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ambayo kwamba imejificha, na nadhani hii ni rehma ya 11 tangu nianze rehma ambazo kwamba zimejificha. Rehma ya 11 ni rehma kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia mambo ambayo kwamba si hatuwezi kuishi bila kwayo, akachukua yeye jukumu la kuyafanya. Mfano usiku na mchana, amechukua yeye Mwenyezi Mungu jukumu la kuleta mchana, amechukua yeye Mwenyezi Mungu jukumu la kuleta usiku. Maji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua yeye jukumu la kuleta maji duniani. Ile kampuni imechukua tu maji ya Mwenyezi Mungu akaweka tu kwenye chupa, lakini maji made by Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu alivyogawanya haya maji, kwamba kuna maji sisi tunakunywa na kuna maji ya viumbe wengine wanaoishi baharini. Ndio samaki ukimtoa kwenye bahari ukimwacha hapa nchi kavu atakufa, ni kwa sababu maji yake na yetu ni tofauti. Mwenyezi Mungu amechukua yeye kwa rehema zake jukumu hili la maji duniani. Hewa, hebu angalia oxygen, sisi hatulipii oxygen. Leo ingekuwa kila mtu analipia oxygen yake ya siku, tungekuwa kila mtu akiamka anafaa awe na budget ya oxygen yake. Baba na mama wangekuwa na budget ya watoto wao, ikiwa ni watatu, ni wanne, ni watano, ni wazazi wake wako nyumbani, awe na budget ya oxygen ya ile siku ya leo na ya kesho na ya mwezi huu na ya mwaka huu. Wewe umeishi miaka 20, budget yake huiwezi ya hewa ya oxygen. Na utajua neema ya hewa mtu akitembelea mahospitali. Kuna mtu analipia oxygen hospitali. Wallahi kuna mtu analipia oxygen ya Mwenyezi Mungu uko hospitali anailipia. Sisi kule nje tunapumua bure. Hii ni neema, ni rehma Mwenyezi Mungu ameichukua yeye jukumu hili la masala ya hewa. Angalia rehma Mwenyezi Mungu kwamba ndugu anapendana. Angalia rehma Mwenyezi Mungu kwamba baba anampenda mtoto wake, mama na baba wanapenda watoto wao, Wakiwa wagonjwa, baba na mama atamchukua mtoto wake atampeleka hospitali. Alafu rehma, mtoto tu akiumia jino, baba huwa anajua kwamba mtoto wake akipelekwa hospitali atadungwa sindano na mtoto atalia na jino litatolewa na mtoto atatoka damu. Lakini rehma zake Mwenyezi Mungu amemjalia huyu baba aweze kumshika mtoto wake amweke kwenye gari ama safiri naye ampeleke kwa dentist. Na baba ataona sindano ikitolewa mtoto wake akidungwa sindano. Lakini baba anamwambia mtoto wake, ndio utapona mwanangu. Na mtoto analia, lakini baba amekubali. Ile ni rehma ya Mwenyezi Mungu, yale mapenzi kuyafanya kwamba hapa ni mapenzi, lakini mapenzi yale yamechanganywa pamoja na kulia, yamechanganywa pamoja na baba atasikia uchungu na mama atasikia uchungu na mtoto atasikia uchungu, lakini mwisho atapona. Ukiangalia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile rehma zake Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake. Kwenye rehma hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya rehma, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Hijr, nabbi ibadi, waambie waja wangu, anni, kwamba mimi Mwenyezi Mungu ana al-Ghafuru Rahim, mimi ni Ghafur, mimi nasamehe sana. Hili jina liko karibu, hili tutalizungumza hivi sasa. Ar-Rahim, mimi na huruma sana. Wa anna adhabi, na adhabu yangu, huwa al-adhabu al-alim, ndio adhabu yenye kuumiza zaidi. Kawaida ingekuwa Mwenyezi Mungu hapa pia ajipatie jina la kwamba yeye anaumiza, kama alivyosema ana al-Ghafuru Rahim, Mwenyezi Mungu angesema wa anni ana al-mu'adhibu al-muntaqim, kwamba mimi vile vile ni mwenye kuadhibu. La, la, la. Kwa rehma zake vile vile Mwenyezi Mungu hakuna jina yeye ni muadhib, yeye ni mwenye kuadhibu. Anasema adhabu yangu ndio yenye adhabu yenye kuumiza, na hiyo ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma yake Mwenyezi Mungu vile vile ya mwisho inaonekana Mwenyezi Mungu akiziziwia vitu, Mwenyezi Mungu akiharamisha vitu. Mwenyezi Mungu ameharamisha nyama ya nguruwe kwa rehma, si hatuoni. Mwenyezi Mungu ameharamisha zina, Mwenyezi Mungu ameharamisha pombe, Mwenyezi Mungu ameharamisha nguruwe. Vitu Mwenyezi Mungu alivyoviharamisha ni rehmatan bina. Na mtu anaweza akanyimwa kitu kwenye maisha yake ni kwa rehma yake, yeye huwa haoni. Mwenyezi Mungu aweza kumharamishia mja wake pesa, yeye si tajiri, ni kwa rehma yake yeye, kwa maslahi ya yule kiumbe. Mwenyezi Mungu akampatia mja wake, akamnyima mali, akamnyima cheo, akamnyima watoto, lakini akampatia afya, lakini akampatia watu wanampenda, lakini akampatia wazazi, akampatia ndugu. Yule ambaye kwamba ana uwezo, ana mali ya kutosha, yeye ataambiwa asinywe chai ambayo kwamba haina sukari. Wewe ambao kwamba huna mali, chai hata iwekwe vijiko unakunywa na hupati ugonjwa. Yule ambaye kwamba ana uwezo, wali wake anaambiwa uwe hauna maji, uwe hauna chumvi, hauna mafuta. Wewe ambao kwamba una afya, chakula hata kiwe na mafuta kiasi gani unakula na huna tatizo, hulali hospitali. Yule mwenye mali akinywa tu chumvi, akinywa tu chakula ambacho kwamba kina mafuta, atalala hospitali. Bajeti ya hospitali wewe huiwezi, yeye ndio anayoiweza. Sisi Mwenyezi Mungu anatunyima vitu ni kwa sababu ya rehma yetu sisi, lakini huwa hatuoni. Mimi itakuwa nimemaliza kuzitaja zile rehma ambazo kwamba hatuzioni, lakini rehma ziko wazi. Mimi nataka tuzirudie tena hizi darasa tatu za Ar-Rahman, zote series tatu hizi za Ar-Rahman, zote darasa tatu za Ar-Rahmanur Rahim, ndio tutaelewa vizuri zaidi yale maana, ile maana ambayo kwamba iko kwenye majina haya mawili ya Mwenyezi Mungu ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Kipindi kinachofuata nitawaletea jina kubwa sana katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina hilo sitaki kulitaja kwa jina, lakini tutalijua jina lenyewe tukikutana insha Allahu Ta'ala kipindi kinachofuata. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.